Eh? Oh, unasikia hiyo maneno? Sasa wewe nikuulize aje? Unajua mimi nimeona news. Si ndio? Na wewe huko umeniambia. Mimi naona mtu ameanza kulialia hapa ati mimi nataka kumaliza yeye. Hii maneno mlifanyia Kisumu mlifanya namna gani?
Mkubwa, mimi hata hiyo story ya Kisumu mimi nimeisikia tu jana akisema ati aliwekewa sumu Kisumu.
Sasa na mimi nashindwa hiyo maneno ya kuweka kwake kwa hiyo kuweka bags kwa nyumba yake, hiyo mlifanya maneno.
Mimi bado sijatuma vijana wangu. Sijawatuma.
Na hii maneno anatoa wapi? Mimi nasikia. Na unajua huyu mjamaa mimi nilikuwa nimemuona. Na nikamwambia hii siasa usipeleke namna hii, ukipeleka namna hii sana itaharibika. Sasa yeye alipeleka sana ikaharibika. Sasa wakati imeharibika, na nilikuwa nimemwambia awache kushinda ametusi wale majamaa. Si mimi nilikuwa namwambia kila siku, wewe cheza maneno yako chini, sasa umekuwa. Hii sio ile wakati ulikuwa unataka, sasa umekuwa. Unanielewa? Na vile vile mimi nilikuwa nimemwambia hii maneno ya kutusi ile watu ile, wachana naye. Unaona mjamaa alienda hapo akajaribu kuomba msamaha miezi ngapi?
Hii ni maajabu.
Karibu miezi 4.
Wakati kina Mramba hapo ndio anaanza kusema ati mimi nataka kumaliza yeye, mimi namaliza yeye, nimalizie nini?
Mimi hata nimesikia.
Unanielewa? So tukue Nyeri kulienda namna gani?
Hata Nyeri, Mimi Nyeri hata hatujaenda. Hatujatuma watu.
Hakuna mahali mlienda?
Mimi intelligence bado sijaletewa briefing kama hiyo.
Oh, mjamaa ananikosea sana. Hiyo ni kuniharibia jina. Hiyo ni kuniharibia jina. Anaanza kuleta hapa kasumba mingi na porojo na fujo. My friend, hiyo haiwezekani. Hii maneno ya kusema mara tena nasikia alienda kukimbia kwa court. Sasa wewe unakimbia kwa court kufanya nini? Unanielewa? Si ni afanye karata yake acheze kidogo hapo aelewe hii mambo vile inaenda. Ajue vile atapeleka. Lakini sasa kushinda akileta kelele mingi hapo na fujo, my friend, hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Hiyo haiwezekani. Unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini sasa unajua hata kama ni mimi nilileta hiyo impeachment, wacha tuweke hivyo. Mimi sikuwa nimesema, nilikuwa nimesema ndio, nikasema hakuna siku nitaruhusu deputy wangu akuwe anateseka. Unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini hakuna mahali nilisema mimi ati deputy wangu hatakuwa impeached. Tunaelewana? Kila mtu abebe msalaba yake. Si ndio?
Ndio hiyo.
Na hii maneno hii sijui nasikia sijui bodyguards mlitoa yote.
Sisi tulirecall tu hao wakuje kazi. Wafanye kazi.
Na akiwa kwa hospitali kuna kitu mlifanyia yeye huko?
Hapana. Mimi nilipeana tu order kwamba watu warudi kazi. Sasa ni mabodyguard walichagua mahali ya kuenda kazi.
Wacha niongee. Sudi.
Kasongo yeye.
Ni sawa lakini wacha nakupigia kidogo.
Okay.
Lakini ule mjamaa ule inafaa tuangalie. Sawa sawa, no problem. Kongoi. Nakupigia, wacha nimalizane na watu ya intelligence hapa.
Kasongo mbona wewe?
Sawa.
Mbona wewe? Mobali na ngai.
Huyo ni Sudi.
Mimi jana nasikia nasema ati mpaka Kisumu. Kisumu kwani
Hiyo maneno muangalie angalie mchunguze kwa sababu mimi sitaki kasumba mingi. Na mpe security ya kutosha. Asiende ati ni sasa ni kumalizwa alafu ati tuanze mambo. Unaelewa?
Naelewa.
Enda panga panga watu yako hapo tujue.
Mimi niliambia watu warudi kazi. Ni kama hao ndio hawakuelewa au wakarudi station.
Okay.
Mimi niliwaambia warudi kazi.
Warudi kazi. Ni sawa. No problem. We tutaonana.
Ni sawa sawa.
Wacha mimi nikae hapa na watoto kidogo. Unajua sasa hii maneno ya holiday wacha kwanza tujue.
Na mkuu, niliona jana umewekewa anguka nayo.
Hapo unajua sasa niliona nitaharibu. Sasa ikabidi tu kwanza tutengeneze maneno lakini uko na maneno mengi. Tutaonana sawa sawa.
Ni sawa.
Enda panga mambo yako. Maneno ya huyu mwingine sasa muanze kuangalia. Huyu mwingine sasa muanze kuangalia, upange detail yake mzuri tujue.
Nitaongea na vijana. Vijana wa protocol hiyo hiyo isikusumbue.
Haya.
Isikusumbue.
Sasa ndio ikifika pale wakati tunaingia pale kwa uwanja kusianze kasumba mingi.
Hapana.
Si ndio?
Hata nilishaona namuongezea GSU nitaita contingent. Peu pia raundi nataka nimwekee mpaka peu. Hii yako hii lazima atakuwa nayo.
Wewe hiyo tutajua.
Namna hii.
Wacha kwanza tutengeneze hiyo. Sawa sawa, wacha nitulie tulie hawa na mama na watoto kidogo tujue maneno namna gani. Tutapatana State House. Si ndio? Haya, asante.